Vyenye kuumbwa? Wakati aliposema Allahu khaliqu kulli shay'in, je, ilmu llahi nayo vile vile ni katika shay al-ashya al-makhluqa? Na akadai kwamba hakukubakia kitu chochote isipokuwa imeingia katika aya hii. Kwa hiyo akisema kwamba ilmu llahi imeingia katika vitu vilivyoumbwa, ina maana atakuwa kashamfananisha Allah azza wa jal na viumbe wake ambao amewatoa kwenye matumbo ya mama zao hawajui chochote. Yani atakuwa amefananisha ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe ambavyo vimezaliwa vimetoka kwenye matumbo ya mama zao, la ya'lamuna shay'a. Na kila yule ambaye ametangulia kabla ya elimu yake, basi atakuwa ameingia katika ujinga. Kwa hiyo itakuwa amemthibitishia Allah tabaraka wa taala kwamba elimu yake ni yenye kuzuka, na hii ni katika sifa za viumbe. Na mwenye kusema maneno haya atakuwa amekufuru na damu yake ni halali, na itakuwa ni wajibu kwa Waislamu kumuua. Na ikiwa atadai kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu haiko katika jumla ya viumbe na isiyokuwa hivyo itakuwa iko ndani ya viumbe hivyo, basi atakuwa ameshairudi, ameiacha kauli yake na ameikadhibisha nafsi yake. Na vile vile mimi nasema kwamba maneno yake yako nje kabisa, hayako ndani katika jumla ya vitu vilivyoumbwa, haingii katika vitu vilivyoumbwa. Akasema Al-Ma'mun, ahsanta ya Abdul Aziz, lakini Bishri amekimbia kujibu katika masala haya katika jambo hili. Kisha Ma'mun akamwambia Bishr, Ma'mun akamwambia Abdul Aziz al-Kinani, je, Mwenyezi Mungu ni alim? Akasema ndiyo. Je, anayo ilmu? Akasema ndiyo. Je, Mwenyezi Mungu ni Samii Basir? Yani Ma'mun anamuuliza Al-Kinani, je, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mwenye kuona? Akamwambia ndiyo. Je, ana usikivu na ana uoni? Yani kwa maana kwamba lahu sam'un wa basarun? Akasema hapana. Akasema lete tofauti. Abdul Aziz akasema, Amir al-Mu'minin, nimetangulia katika yale ambayo nimekuelezea kwamba yote ambayo Allah amethibitisha kwenye nafsi yake anatakana watu wayathibitishe na kuyakanusha yote ambayo Allah amejikanushia yeye mwenyewe, na kujizuia na yale ambayo Allah ameyazuia au amejizuia nayo hakuyasema. Na akatuelezea azza wa jalla kwamba ana ilmu na ilmu yake iko kama vile alivyoeleza, na ametueleza kwamba yeye ni alim kama alivyosema alimul ghaibi washahada. Na mimi nasema kwamba ni alim kama vile alivyoeleza, na vile vile amesema kwamba yeye ni samii basir. Kwa hiyo mimi nathibitisha kwamba yeye ni samii basir, lakini hakutuelezea kwamba yeye ana usikivu na wala ana uoni, lakini imethibiti katika nusus katika njia nyingine, kwa hiyo itathibitisha sisi. Kwa hiyo aliponyamazia hilo, mimi nikawa nimenyamazia hilo, siwezi kusema kwamba ana usikivu au ana uoni. Ma'mun akamwambia Bishr, huyu si mwenye kufananiza viumbe na Allah wala Allah na viumbe, kwa hiyo usimkadhibishe. Bishr akasema, umedai kwamba Allah ana ilmu, hiyo elimu ni nini? Nikamwambia ni katika yale aliyopekeka nayo Allah tabaraka wa taala kwa ujuzi wake, hakumwelezea yoyote katika malaika wala yoyote katika mitume, bali ameyazuia hayo kwa viumbe wake wote. Hakuna aliyejua katika sisi kabla yangu, wala hakuna atakayejua baada yangu, kwa sababu elimu yake Allah ni kubwa na hakuna yoyote katika viumbe wake anayejua. Kwani hujui kwamba Allah amesema wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa, hawawezi kumzunguka yeye Allah kwa ilmu isipokuwa vile anavyotaka, au illa katika lile ambalo amelitaka. Na kadhalika aliposema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul, yeye ni mtambuzi wa ghaib na wala hakuna hatumdhihirishia yoyote katika ghaibu yake ila yule ambaye amemridhia katika mitume. Na akasema wa indahu mafatihu lghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi lbarri walbahr Akataja baadhi ya aya zinazoonyesha kwamba ilmu ya Allah tabaraka wa taala hakuna yoyote anayeweza kuijua. Akasema, hivi unajua Bishri ni nini maana ya maneno haya na sisi tuko kwenye jambo gani? Maamun akamwambia Abdul Aziz, sema wewe Abdul Aziz, umekusudia nini katika hili? Namfahamishe Bishri na mshereheshe. Akasema, naam Amirul Mu'minin, nakusudia kwenye kauli yake, anakusudia kwenye kauli hii kwamba yale yote yaliyomo katika ardhi miongoni mwa miti, mbao, walqasab, yani na magome yale na kalamu ambazo huandikiwa na bahar, midadun yamudduhu min ba'di sab'at abhur wal khalaiq kulluhum yaktubuna bihadhihi alaqlam min hadha albahr ma nafidat kalimatu Allah, wa maana Mwenyezi Mungu asingekwisha. Faman yablughu aqluhu wa fahmuhu wa fikruhu kunha azamati llahi wa sa'ati ilmihi. Wa qala law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Asema lau kwamba vitu vyote hivi vingekuwa ni kalamu na hii bahari ikawa ndio wino katika kuandika maneno ya Allah tabaraka wa taala, basi maneno yake ya Allah yasingekwisha. Kwa hiyo ni nani ambaye akili yake inaweza kufikia kufahamu dhati kubwa ya Allah tabaraka wa taala na ukunjufu wa elimu yake? Kisha akaisoma aya ya 109 sura Al-Kahf. Kwa hiyo yule ambaye atakwepa hili au atamsifia au ataielezea elimu yake, basi ni nani yule ambaye atamsifia yeye Allah tabaraka wa taala na kudai ujuzi wake, na hali ya kuwa malaika wameshindwa katika hilo, wakasema subhanaka rabbana, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kadhalika asema inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu al-ghayth. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na kiyama, akasema ilmuha inda rabbi fi khamsin la ya'lamuha illa hu, ilmu yake kwa Allah tabaraka wa taala katika mambo matano, na wala hakuna anayejua elimu yake isipokuwa yeye. Kisha akasoma aya inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham. Akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya ni katika mambo matano ambayo Allah amepikika nayo katika kuyajua na hakuna yeyote anayejua isipokuwa yeye. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufahamu, hakuijua ilmu ya Mwenyezi Mungu wala yale ambayo amemfundisha yeye, ila yale ambayo amemfundisha yeye, basi itawezekana vipi kwa mwingine katika ummati wake kujikalifisha kudai kwamba anajua ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bishri akasema acha haya, wachilia mbali haya na wacha hii khutba unayotoa, hapana budi kujibu ni kitu gani hiyo ilmu kwa nafsi ya tanzili, ilmu ni nini? Au Amirul Mu'minin atakusimamisha na akwambie kwamba wewe umekwepa jawabu langu, na mimi na wewe tutakuwa sawa sawa katika kukwepa. Fa akunu ana wa anta fil haidati sawa. Abdul Aziz akamwambia, wewe unaniamrisha jambo alilonikataza Mwenyezi Mungu, na Allah ameharamisha juu yangu kusema kauli hiyo. Unaniamrisha jambo ambalo ameniamrisha sheitani, na mimi siwezi kumuasi Mola wangu nikafanya mambo aliyonikataza, alafu nikamtii shetani na nikaifuata amri yake na amri yako. Ikiwa nyinyi mnaniamrisha kinyume na yale aliyoniamrisha Mola wangu na kunikataza. Abdul Aziz Al-Ma'mun akaanza kutabasam kutokana na maneno yangu haya, akasema, Abdul Aziz, Bishri amekuamrisha alikukataza Mwenyezi Mungu na alikuharamishia juu yako, na anakuamrisha yale alikuamrisha shetani. Nikamwambia ndiyo. Akamwambia, wa aina dhalik min kitabillah, hilo liko wapi kwenye Qur'ani, kwenye kitabu cha Allah azza wa jalla, au katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nikamwambia katika nasi ya Qur'ani iko. Akasema lete. Akasema Allah amesema, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan walithma walbaghya bighairi alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kwa hakika ameharamisha Mola wangu mambo maovu, mambo machafu, yale yaliyo dhahiri na yaliyo batin, na madhambi na baghi na dhulma pasi na haki, na kumshirikisha Allah na kile ambacho hakuteremshia Hoja yoyote na kusema kumsemea Allah kile msichokijua. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amekataza na ameharamisha kusema kumsemea yeye kile kitu ambacho hatukijui, na sheitani amewaamrisha wao kinyume na hivyo. Allah anasema ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati ash-shaytani innahu lakum aduwwun mubin innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Asema enyi watu, kuleni katika vile vilivyomo katika ardhi hali ya kuwa ni halali na kusikia ladha, na wala msifuate hatua za sheitani, kwa sababu sheitani kwenu nyinyi ni adui aliye wazi. Kwa hakika hapana vingine anakuamrisheni mambo mabaya na machafu na kusema kumsemea Allah kile ambacho nyinyi hamkijui. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaelezea kwamba sheitani anawaamrisha watu kusema wasiokuwa na elimu nacho, na Allah akakataza kufuata na kukubali kauli yake. Kwa hiyo hii ndio taharimu ya Allah na makatazo yake ya Amira al-Mu'minin, kwamba sisi hatuwezi kusema kumsemea kile ambacho hatukijui, na sheitani anatuamrisha sisi tuseme kile ambacho hatukijui. Na Bishri ameifuata njia ya sheitani ambayo Allah ameikataza kuifuata njia hiyo, na kadhalika amemwafiki sheitani katika hilo, na ananiamrisha mimi mfano ya yale ambayo ameamrisha sheitani na kusema mambo ambayo mimi siyajui kwa Allah tabaraka wa taala. Fakathura tabassumu almamun hatta ghatta biyadihi ala fihi wa atraqa yankutu fi lardi biyadihi ala sarir. Mamun akakithirisha kutabasam mpaka akaweka mkono wake katika kwenye mdomo wake na akawa ameinamisha kichwa chini, anakitakita kwenye ardhi kwa mkono wake, na hali ya yuko juu ya kitanda. Akaona sahihi ni ajabu kubwa. Na kweli tutaishi hapa. Abdulaziz Al-Kinani utia alfahmu bilquran, wacha kuhifadhi, kadhalika ufahamu, kwa sababu unaweza ukahifadhi usifahamu, au ukafahamu usihifadhi. Sasa ipo hifdhi kadhalika na fahamu, anajua wakati gani aya gani inaweza kukaa mahala hapa na aya gani itakaa mahala hapa. Anafanya istidlali na aya tu. Mwenyezi Mungu ameamrisha hili, leta ushahidi, atoa ushahidi mahala pake kabisa. Na hii ndio mwenendo wake, na huu ndio mwenendo wake aliokuwa nao mpaka mwisho wa kitabu. Na akamnyamazisha Bishri kama tutakavyoona mwisho kabisa, akamwambia sasa tujadiliane kwa akili. Naona kumbeleni tushamaliza kwenye nasi, kwenye nusus, twende kwenye akili sasa. Nao vile vile akammaliza kabisa. Wallahu ta'ala a'lam. Sasa leo kuanzia Bishri akasema, ya Abdul Aziz, nielezeni, niambie, kwa mfano wanakujia wewe watu wawili wanagombana au wamekhtalifiana kuhusiana na ilmu ya Allah. Hebu niambie, iwapo watu wawili wamekujia wewe, watu wawili hao wametofautiana kuhusiana na ilmu ya Allah, ni nini hiyo ilmu ya Allah? Mmoja wao akasema, mimi naapa kwa kutoa talaka, kwamba mimi nitatoa talaka. Yani mathalan nasema kwamba ilmu ya Allah ndiye Allah, ilmu ya Mwenyezi Mungu ndiye huyo Mwenyezi Mungu, na kama sio hivyo basi nimemwacha mke wangu. Mmoja asema hivyo. Mwingine akasema ilmu ya Allah, ilmu ya Mwenyezi Mungu sio Mwenyezi Mungu, ilmu ya Mwenyezi Mungu ni kitu mbali na Mwenyezi Mungu ni kitu mbali, ni vitu viwili tofauti. Na ikiwa kinyume cha hivyo nimemwacha mke wangu, yani mke wangu ameachika. Mtu akisema hivyo au wawili wakawa wamesema hivyo, faqala lak, alafu wao wakakujia wakakwambia, aftina fi aimanina, hebu tupe fatwa kuhusiana na viapo vyetu, waajibna an mas'alatina, na utujibu kuhusiana na masala yetu, na mtujibu. Ma kana jawabuka fihima au ma kana jawabuka lahuma, jawabu yako itakuwa nini kwa wao?
Huyu ameapa kwamba atamwacha mke wake kama ikiwa Mwenyezi Mungu, ilmu ya Mwenyezi Mungu si Mwenyezi Mungu. Na mwingine naye ameapa kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu ndiye Mwenyezi Mungu, na kama sio hivyo basi mke wake ameachika. Abdulaziz akamwambia, hapo nitanyamaza mimi, alafu nitawaacha wao na ujinga wao. Asema al-imsaku anhuma, jawabu langu itakuwa ni kujizuia kuwanyamazia wao, watarkuhuma wa jahlahuma, na kuwaacha wao na ujinga wao, wasarfuhuma bighairi jawab, na kuwaacha na kuwageuka pasi na jawabu. Sitowajibu, wao ni wajinga tu, tawaacha hivyo hivyo. Bishr akasema hapana, itakulazimu wewe unadai, kwa sababu unadai ilmu, utalazimika wewe kuwajibu katika maswali yao na kuwatoa katika viapo vyao, na usipofanya hivyo wewe na wao katika ujinga ni sawa tu, wote mtakuwa ni wajinga. Ikiwa kama wewe hutowajibu wao, fa anta wahuma fil jahli sawaun, wewe na wao katika ujinga ni sawa tu. Abdulaziz asema, nikamwambia Bishr, ni wajibu kwangu mimi kujibu kila swali nitakaloulizwa, hata kama halipo kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hata kama hayo hayajatajwa kwenye Qur'ani na sunna, basi nitalazimika mimi lazima nijibu? Ndiyo, muulizaji amekuwa ni mjinga na mwenye kuwapa ni mpumbavu. Bishr akasema ni lazima, itakulazimu wewe uwajibu kuhusiana na maswali yao na uwatoe kwenye viapo vyao, ikiwa hakuna budi kuuliza, au idha kana la budda limasalatihi min jawab, itakapokuwa hakuna budi katika maswali yake kupatikana jawabu. Nikamwambia haya unayoyasema yako kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, au ni kauli yoyote katika wanawachuoni? Yaani kauli yako hiyo kusema kwamba lazima mimi nijibu kila swali nitakaloulizwa, maneno haya katika Qur'ani na sunna na kauli za wanawachuoni. Bishr akasema hadha qaulu lkhalqi jami'an, hii ndio kauli ya viumbe wote, bila khilafin fihi indahum, pasi na tofauti yoyote kwa wao, watu wote wamefikiana hilo, kwa lazima ujibu. Abdulaziz akamwambia hii ni kauli ya wajinga, hii ni kauli ya wajinga, wanawachuoni wote wanakwenda kinyume na wewe. Kisha nikamwelekea Maamuni nikamwambia, umesikia aliyoyasema Bishr kwamba ni wajibu juu yangu mimi kujibu kila atakalokuwa nimeulizwa katika masala, hata kama sikuyapata masala haya jawabu lake kwenye kitabu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ninakuwa ni wajibu mimi niwatoe watu kwenye na fatwa yao na kuwatoa katika viapo vyao. Umesikia kauli ya Bishri aliyozungumza? Maamuni akasema naam, nimehifadhi kauli yake. Asema Abdul Aziz sasa, ya Amira al-Mu'minin, kwa mfano wamekujia wewe watu watatu wakakhtalifiana, wamekuja watu watatu walafu wakawa wamekhtalifiana kuhusiana na nyota al-kaukab, ambayo nyota ambayo ameizungumzia Nabiullahi Ibrahim, au ameizungumzia Allah tabaraka wa taala kwamba Ibrahima ameiona aliposema falamma janna alayhi al-lailu raa kaukaba, wakati ulipofunika juu yake usiku ulipokuwa giza akaona nyota. Qala hadha rabbi, akasema huyu ndiye Mungu wangu, ndiye Mola wangu. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin, ilipotoweka nyota ile akasema mimi sipendi vyenye kutoweka. Sasa watu watatu hawa, mmoja wao akasema mimi naapa nitakuwa nimemwacha mke wangu, kwa hakika nyota yenyewe hiyo ni Mushtari, kwa sababu nyota zina majina yake, zile sayara, alkawakibu sayara, sayari zile zina majina. Sasa asema mimi nasema hiyo ni Mushtari, Na kama sio Mushtari, mke wangu nimemwacha. Alkaukab. Mwingine akasema hapana, mimi nasema kwamba hiyo ni Zuhra, ni nyota ambayo inaitwa Zuhra, na kama sio mke wangu nimemwacha. Mwingine akasema hiyo ni Almirikh, na kama sio vile vile nimemwacha mke wangu. Kwa yule akasema ni Mushtari, mwingine anasema kwamba ni Zuhra, mwingine anasema ni Mirikh, Mercury. Sasa afu wanakuja wanakuambia tujibu masala yetu na tupe fatwa katika yamini zetu, kwamba tuambie hii ni nyota gani hiyo. Je, ni wajibu kwangu mimi kuwajibu katika maswali yao na kuwapa fatwa katika viapo vyao, na hali ya kuwa Allah hakutuelezea wala mtume wake? Maamun akasema hilo sio wajibu kwako wewe wala halikulazimu. Kisha akasema tena, ya amira almu'minin, lau wamekujia wewe watu watatu wakakhtalifiana kuhusiana na kalamu ambayo ameieleza Allah tabaraka wa taala kuhusiana na nani? Na Ala Imran, familia ya Imran, wakati Nabiullahi Zakaria na jamaa zao walipokhtalifiana katika nani ambaye atamlea Maryam, idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wakati walipozitupa kalamu zao ni nani katika wao atakayemlea Maryam. Mmoja wao akasema mimi naapa hiyo ni kalamu ya shaba, na apa kwa talaka, hiyo ni kalamu yenyewe ilikuwa ni kalamu ya shaba, kwamba min nuhasin, ni kalamu ambayo imetengenezwa kwa shaba. Mwingine akasema hapana, hiyo ni kalamu imetengenezwa kwa fedha, ni kalamu ya silver. Huyu anasema kopa, huyu anasema ni silver. Mwingine anasema hapana, hiyo ni kalamu ya mbao bwana. Sasa tupe fatwa katika masala yetu, nani kapatia? Aliyesema kalamu ya mbao au ni yule aliyesema kalamu ya fedha au ni yule aliyesema kalamu ya shaba? Nani kapatia? Je, itakuwa ni wajibu kwangu mimi kuwajibu jambo ambalo hakulielezea Mwenyezi Mungu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala alipatikani ilmu yake katika kitabu wala katika sunna? Je, hilo itakuwa ni wajibu ya Amira al-Mu'minin kwamba mimi ni wajibu maswali yao na niwape fatwa katika viapo vyao? Akasema hapana, ma dhaka biwajibin alaika wala yulazimuk wala yalzamuk, si wajibu kwako wewe hilo wala halikulazimu. Kisha asema, nikamwambia tena, mfano umekuja watu watatu kwako wewe, wamekuja watu watatu, au wamekuja kwangu mimi watu watatu, wakakhtalifiana kuhusiana na muadhini ambaye Allah amemuelezea katika Qur'ani katika Suratul A'raf aya 44 aliposema faadhana muadhinun bainahum allanatullahi ala dhalimin, akaadhini akatangaza mwenye kutangaza baina yao kwamba laana ya Allah iko kwa watu madhalim. Mmoja akasema mimi naapa tena kwa talaka, muadhini yule alikuwa katika binadamu au muadhini huyu atakuwa katika wanadamu. Mwingine anasema hapana, huyo ni muadhini wa kijini, huyo atakuwa ni jini. Mwingine muadhini huyo ni malaika huyo. Na wote wamekula viapo kwamba watawaacha wake zao. Alafu wamekuja kwangu wanaambia tujibu masala yetu na tutoe katika viapo vyetu. Je, itakuwa hilo ni wajibu kwangu mimi kuwajibu wao jambo ambalo hakulielezea Allah azza wa jalla wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala elimu yake haipo kwenye Qur'ani wala katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia hilo si wajibu kwako wewe. Akamwambia sadaqta ya amira almu'minin, umesema kweli. Kwa hiyo haifai kwangu mimi wala kwa mtu mwingine kuwajibu maswali yao wala kukubali viapo vyao, yani wala kukubali kauli zao na viapo vyao, isipokuwa ikiwa Allah azza wa jalla ameelezea jambo hilo kwenye kitabu chake au kwa ulimi na ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hili halifai kwa viumbe vya Allah, yani hatuwezi kuzungumzia viumbe vya Allah kwa namna ambayo sisi hatuifahamu, Allah hakuielezea. Ikiwa hilo halifai, maana kalamu ni vitu ambavyo vimeumbwa, hatujui kalamu hiyo ni ya shaba au ni kalamu ya fedha au ni kalamu ya mbao, hatujui. Na wala huwezi kufanya ujasiri ukasema hiyo ni ya shaba, utaambiwa ilmu yake iko wapi. Sasa ikiwa mambo haya yanafungamana na viumbe Haifai mtu kuzungumza bila ilmu. Fakaifa yajuzu aljawabu ala ilmi llahi azza wa jalla, basi itawezekana vipi kutoa jawabu kuhusiana na ilmu ya Allah azza wa jalla, na jambo hilo halipatikani kwenye kitabu cha Allah wala katika sunna za mtume wake. Kwa hiyo Allah amemkadhibisha Bishri kwa ulimi wa Amiri lmuminin kwa yale aliyodai kwamba ni wajibu kutoa jawabu na fatwa katika masala kama haya, na vile vile katika upumbavu katika yamini. Al-Ma'mun akasema ahsanta ya Abdul Aziz. Bishri akaruka akasema wahidatun biwahida, moja moja. Ya Amir al-Mu'minin, mpaka sasa hivi moja moja kwa moja, moja na mimi moja. Aliniuliza mimi huyu bwana amenitaka mimi nikiri kuhusiana na ilmu ya Allah kwamba je, Allah ana ilmu? Sikumjibu. Na mimi nimemuuliza yeye ni nini hiyo ilmu ya Allah, hataki kunijibu. Kwa hiyo tumelingana sawa kwa sawa katika kukwepa, mimi nimekwepa na yeye kakwepa. Kwa hiyo tutoke katika masala haya tuende katika masala mengine. Yeye akaniuliza je, Allah ana ilmu? Mimi nikamzungusha nikakwepa. Na mimi nikamuuliza hiyo ilmu ya Allah ni nini? Yeye naye kakwepa. Kwa hiyo faqad istawaina fil haida, tumeshalingana sawa sawa katika kukwepa. Wa nakhruj min hadhihi mas'ala ila ghairiha. Sasa tutoke katika masala haya tunakwenda katika masala mengine, na tunaacha masala haya pasi na hujja ambayo imethibiti kwa yoyote juu ya mwingine. Kila mmoja hana hoja katika swala hili. Kwa hiyo tuondoke hapa twende swala jingine. Abdul Aziz akasema ya Amira al-Mu'minin, huyu Bishri ameshashindwa na jawabu yake imekatika na hoja zake zimeanguka na imebainika kufedheheka kwake, na amebakia bila hujja ambayo anaweza kuisimamisha katika kutetea madhehebu yake ambayo yuko nayo na anayolingania. Kwa hiyo akakimbilia kuniuliza masala ambayo ni muhali, anataka kunisimamishia hujja kwa masala hayo, ili apate kusema Abdul Aziz ameniuliza masala, mimi sikumjibu na mimi nimemuuliza naye hakunijibu. Na sasa hivi ndio amesema hivi. Na mimi na Bishri ya Amiri al-Mu'minin hatuko sawa katika masala yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimemuuliza yeye yale ambayo Allah ameeleza kwenye kitabu chake katika sehemu nyingi tu. Mimi nimemuuliza swali ambalo au masala ambayo Allah ameelezea kwenye Qur'ani tena katika sehemu nyingi, na Allah akayashuhudiza haya mambo yeye mwenyewe na malaika pia vile vile akawafanya mashahidi. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka, lakini Allah anashuhudilia yale ambayo yameteremshwa kwako wewe, anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun, ameteremsha kwa ilmu yake na malaika vile vile wanashuhudilia. Allah tabaraka wa taala akaelezea hapa kwamba ameelezea kwa ilmu yake na ushuhuda wake katika nafsi yake, na kadhalika walivyoshuhudilia malaika, na vile vile akawataka manabii wake wamwabudu kwa hilo na viumbe wake wote kukubali na kuamini hilo, aliposema waqul amantu bima anzala Allahu min kitab, sema nimeamini yale aliyoyateremsha Allah kwenye kitabu, Surat Ash-Shura. Kwa hiyo Bishri huyu ya Amira al-Mu'minin anakataa kuamini hilo na kulikubali na kulisadikisha, na akaniuliza Bishri masala ambayo Allah ameyaziba elimu yake, malaika hawayajui wala mitume hawajui wala wale mawalii wake wote pia hawajui, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika suala hilo ameliziba kwangu mimi, wa anni wa an Bishr, ameyaziba masala haya kwangu mimi vile vile na kwa Bishr, kadhalika kwa viumbe wote katika waliotangulia katika zama zilizopita na watakaokuja mpaka siku ya Kiyama, hakuna hata mmoja katika wao ambao ameyafahamu. Hawakuyajua masala hayo yoyote katika waliokuwa kabla yetu, wala hawatoyajua watakaokuwa baada yetu. Kwa hiyo mimi sikuwa Na wajibu wa kujibu masala yake. Kwa hakika upungufu utaingia kwangu mimi lau kwamba angelikuwa Bishr anayajua mambo haya aliyoniuliza. Na kwa Bishr yeye anajua, mimi sijui, basi nilikuwa mimi nina upungufu. Au mwingine katika wanawachuoni, kuna mwanawachuoni anajua, mimi sijui, ningekuwa basi mimi nina upungufu. Lakini itakapokuwa tumelingana viumbe wote, mimi, Bishr na viumbe wote vilivyobakia, tukiwa tumelingana katika ujinga, yani ikiwa mitume hawajui, malaika hawajui, na watu wote hawajui, na Bishr na mimi sote tujui, asema falaisa dhararu bidakhil alayya duna, itakuwa ujinga huo, madhara hayo hayanipati mimi kinyume na yeye. Kwa hiyo ni masala ambayo si halali kwa mtu yeyote kuyauliza na wala si halali kwa mtu yeyote kujibu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameliharamisha hilo na kulikataza. Kwa hiyo Amir al-Mu'minin al-Ma'mun akasema, kwa kweli nyinyi katika masala yenu hamko sawa. Kauli yako wewe Abdul Aziz ni sawa katika masala haya na yabainika na yako wazi, ewe Abdul Aziz, na hoja yako imedhihiri juu dhidi ya nani? Ya Bishr. Kisha akasema Abdul Aziz, mimi nimemwona huyu Bishri amekwepa na amekata mazungumzo. Wasaha ma fi yadayya wastabana alhaq, na yakawa yamesihi yale nilionayo mimi na haki ikabainika na jambo likadhihirika mbele ya Amiri lmuminin na wengineo katika watu waliohudhuria, na Amiri lmuminin akanishuhudilia hilo kwamba maneno yangu mimi yako wazi. Sanasema ya Amiri lmuminin, mimi sitomwacha Bishri mpaka niivunje kauli yake na mpaka niibatilishe hoja yake kwa kila namna, na nitarudi mwanzo katika masala na nitaachana na masala kutaja ilmu, na nitampa hoja kwa yale ambayo yatabadilisha madai yake na kufedhesha madhehebu yake. Maamuni akasema, umepatia Abdul Aziz kwa kuacha kwako maneno hayo ambayo yamekata majlis pasi na kurudi katika jawabu au katika masala ambayo kuna jawabu. Na sisi tumeshasimamia kwenye kauli yako na kusherehesha kwako yale ambayo analazimika Bishri katika hilo, katika masala haya, na lau angekujibu katika masala yako, basi wewe toka katika masala hayo kwenda katika masala mengine kama ulivyosema, nalete hoja nyingine ambayo utampa Bishri. Abdul Aziz akasema, Amirul Mu'minin, je, inakuwa ni wajibu kwangu mimi nitakapokuwa ninapima kwa mikiali, yani kwa pishi, kuitimiza kuijaza? Akamwambia naam, nakulazimu. Sasa mimi nikamwambia, ya Bishri, wewe unadai kwamba Allah aliposema khaliqu kulli shay'in, ni mwenye kuumba kila kitu, kwamba hapa hakitoki kitu chochote, kwa sababu neno hili linakusanya kila kitu. Kwa hiyo haliachi kitu isipokuwa, haliachi kitu chochote kinaweza kutoka, na wala na hilo na kwamba linaingiza kila kitu, yani kwa maana kwamba hakuna kitu kinachotoka kwenye neno hili. Khaliqu kulli shay ni kwamba ni mwenye kuumba kila kitu. Bishr akasema naam, hivi ndivyo nilivyosema na hivyo ndivyo nitakavyosema, na wala sitoacha kauli yangu nikataraja kwa sababu ya kelele zako na wingi wa hutuba zako. Ndio hivyo hivyo. Nikamwambia Amiri Mu'minin, nashuhudia juu ya hili. Akasema Maamun, mimi nashuhudilia juu ya hili, kwa hiyo zungumza unachokitaka. Nikamwambia Bishri, Allah anasema wastana'tuka li nafsi, nimekutengeneza wewe nikakuchagua wewe kwa nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu. Taha aya 41. Kadhalika katika Ala Imran aya 28 Allah anasema yuhadhirukumullahu nafsa, na anakutahadharisheni Allah tabaraka wa taala na nafsi yake. Kadhalika amesema Allah katika An'am aya 12, kataba ala nafsihi rahma, amewajibisha Allah kwenye nafsi yake rahma, nafsi yake. Kadhalika amesema katika Maida ya 116, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wewe Allah unayajua yaliyomo katika nafsi yangu na mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako. Yani Isa atakuwa anasema hivyo. Isa atakapoulizwa, je, wewe ndio umewaambia watu hawa nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni waungu wawili? Sasa katika majibu yake atakayotoa atasema kwamba wewe unayajua yaliyomo katika nafsi yangu na mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametuelezea katika aya nyingi katika kitabu chake kwamba ana nafsi. Na wewe Bishri unakubali? Je, wewe Bishri unakubali kwamba Allah ana nafsi? Akasema naam. Nikamwambia Amiri Mu'minin, shuhudilia kwamba yeye mwenyewe amekiri kwamba Allah ana nafsi. Akasema ndiyo, nimemsikia kauli yake na nimeshuhudilia. Nikamwambia Allah amesema kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, nafsi zote ni zenye kuonja mauti. Fataqulu ya Bishru anna nafsa Allahi azza wa jalla dakhilatun fi hadhihi an-nufus allati tadhuqu al-maut. Je, unataka kusema Bishri kwamba nafsi ya Allah tabaraka wa taala inaingia katika nafsi hizi ambazo zinaonja mauti? Fasaha bi'ala sauti, akapiga ukelele kwa sauti ya juu kabisa. Wa kana jahwariya sauti, na alikuwa ni mtu mwenye sauti kubwa. Maadha Allah, maadha Allah, Mungu aepushe, haiwezekani. Abdul Aziz anasema na mimi nikanyanyua sauti yangu nikasema maadha Allah an yakuna kalamu Allahi dakhilan fi al-ashyai al-makhluqa. Kadhalika Allah aepushe mbali kuwa maneno ya Allah nayo vile vile yameingia ni yenye kuingia katika vitu vilivyoumbwa, kama anna nafsahu laysat bidakhilat fi al-ashyai al-mayyita, kama vile ambavyo nafsi yake haikuwa ni yenye kuingia katika vitu vilivyokuwa ni mayit. Bishri akasema, ya Amira al-Mu'minin, ameniuliza huyu bwana, basi na asikize maneno yangu na aache kupiga makelele. Yani Bishri sasa kageuka yeye sasa, angalia piga makelele, nisikilize sasa mimi. Nikamwambia sema utakacho. Akasema in kanat nafsullah, ikiwa nafsi ya Allah sio Allah au ikiwa ndiye yeye, basi itakuwa si yenye kuingia katika hizi nafsi. Nikasema ni mara ngapi mimi ninakuuliza, ninakupa habari, kam ulqi ilaika anni aqulu bil khabar, mara ngapi mimi nakwambia wewe kwamba mimi ninasema kwa khabar, ninajizuilia kuhusiana na elimu yale ambayo Allah ameyasitiri kwangu mimi siyafahamu. Na hakika nimesema kwamba Allah tabaraka wa taala ana nafsi kama alivyoeleza kwenye kitabu chake, na wewe ukakiri hilo kwangu mimi, basi vyovyote utakapokuwa, kwa maana yoyote utakayokuwa unataka wewe, lakini sema, je, inaingia katika nafsi hizi zenye kuonja mauti au hapana? Na wacha waliokuwa nayo katika wasiwasi. Anasema wewe ni mtu ambaye unaleta ubishani tu, mimi sina jawabu isiyokuwa hili. Nikasema, Abdul Aziz akasema, ya Amira al-Mu'minin, mimi nishaivunja kauli yake katika masala haya kwa kauli ya kwanza na kauli ya pili katika mlango wa ilmu, na nimevunja kauli yake kwa ghadhabu zake, na kadhalika nimezitengua hoja zake ambazo katika madhehebu yake, na yamebatilika yale ambayo alikuwa akilingania katika bid'a. Na jambo hili likadhihirika kwa Amirul Mu'minin, ikamdhihirikia uovu wa madhehebu yake na uovu wa kauli yake. Ma'mun akanielekea akasema, ya Abdul Aziz, hoja yako imekuwa iko wazi na kauli yako iko wazi, na kauli ya Bishri imevunjika katika masala haya. Wewe tunahitajia kwamba utushereheshee habari hizi katika Qur'ani na maana zake, nini amekusudia Allah? Akasema Abdul Aziz, Amirul Mu'minin, kwa hakika Allah amewatukuza Waarabu na akawakirimu wao na akaiteremsha Qur'ani kwa lugha yao. Akasema, inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, kwa hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, katika surati Yusuf aya 2. Kadhalika akasema, fa innama yassarnahu bilisanik, kwa hakika tumefanya nyepesi Qur'ani kwa lugha yako. Akasema, fa innama yassarnahu bilisanik, katika surat Maryam aya 97.
Kwa hakika tumeifanya wepesi Qur'ani kwa ulimi wako katika lugha yako. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amewahusisha Waarabu kutaka kuifahamu na kuitambua Qur'ani na fadhila zao juu ya wengineo katika kufahamu habari zake na maana za malafudhi zake na kufahamu khas na am, muhkam na mubham, na akawa amewaelezea wao kwa yale ambayo wao watakuwa wanayafahamu na kuyajua. Walam yaj'aluhu idh kanu qabla nuzulihi alayhim yataamaluna bimithli dhalika fi khitabihim faanzala Allahu azza wa jalla alqur'ana ala arba'at akhbar khasatan wa amma. Na Allah tabaraka wa taala akawasimulia, akawaelezea, akawasemesha wao kwa yale ambayo walikuwa wanayafahamu, na wala hakujalia kuwa kabla kuteremka kwake juu yao wakawa wanataamal kwa mfano wa kitabu yao hiyo ambayo ameteremsha Allah tabaraka wa taala, na akaiteremsha Qur'ani Allah tabaraka wa taala juu ya habari nne ambazo ni khasa na amma. Kuna habari ambazo makhrajuhu makhrajul khusus, kuna habari ambazo zimetokea matokeo yake ni katika masala ya khusus na maana yake ni maana ya khusus, kama aliposema inni khaliqun basharan min tin, mimi nimemuumba mwanadamu au nimemuumba bashar kutokana na udongo. Na akasema vile vile inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa mbele ya Allah ni kama mfano wa Adam. Kadhalika akasema ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu hakika sisi tumeumbeni nyinyi kutokana na mwanamume na mwanamke. Wannasu ismun yajmau Adama wa Isa wa ma bainahuma, tukisema nas ni jina linalokusanya na mkusanya Adam yumo, Isa yumo, na wale waliomo baina yao na wale watakaokuja baada yao. Kwa hiyo akili za waumini wakafahamu waumini kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwamba hakumkusudia katika aya hii Adam wala Isa, liannahu qad akhbara khalqahuma. Mwenyezi Mungu aliposema, enyi watu, hakika sisi tumewaombeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waislamu wote wanafahamu kwamba hapo waliokusudiwa hapa Adam hayumo katika maneno haya. Adam hakuzaliwa kutoka kwa mwanamume mmoja wala mwanamke mmoja. Kwa hiyo habari hizi zinawahusu watu wengine. Kadhalika Isa hayumo. Isa hakuzaliwa kutokana na mwanamume, bali amezaliwa akiwa na mama peke yake. Kwa hiyo ikisema ya ayuha nnas, utaona kama vile waambia watu wote, lakini kuna wengine hawamo, kama vile nani? Adam na Isa. Na kuna habari nyingine matokeo yake ni matokeo ya umum, ya kuenea, na maana yake ni maana ya khas. Aliposema wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehma yangu imeenea katika kila kitu. Waumini wakamuelewa Allah tabaraka wa taala kwamba Ibilisi hakukusudiwa, hayupo, hayumo katika wale ambao wameelewa na rahma ya Allah kwa zile habari ambazo zimetangulia ambazo ni khas. Kabla ya dhalika aliposema la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitakujazeni katika jahannam, nitakujazeni katika jahannam, kwamba miongoni mwenu nyinyi na wale watakaofuata wote. Kwa hiyo habari ile ambayo ilikuwa ni khas, ambayo ni am, imekuwa ni khas kwa kutolewa Iblis na wale ambao wamemfuata, kwamba wao hawatakuwa ni wenye kuenewa na rahma ya Allah tabaraka wa taala. Na kuna habari nyingine zinapotoka zinakuwa makhraji yake ni khusus na maana yake ni umum. Aliposema wa annahu huwa rabbu shira, na kwamba yeye ndiye mola wa shira, ni nyota. Kwa hiyo makhraji yake ni makhraji ya khas, lakini maana yake ni am, kwa maana rabbu shira wa ghairihi, ni mola wa hiyo nyota ambayo ni shira na nyota nyinginezo na viumbe vingine. Na kuna habari nyingine zinapoelezewa makhraji yake ni umum na maana yake ni umum, yani kuenea. Kwa hiyo hizi ni sampuli nne za habari ambazo Allah tabaraka wa taala amehusisha nazo Waarabu kutambua maneno haya kuwa ni kutatiza kwa viumbe wake. Na kuna hilo katika hilo Ubainifu ulio wazi ambao haujifichi kwa yule ambaye anaweza kuzingatia katika wasiokuwa Waarabu, katika wale ambao watafahamu amu na khas. Haina maana kwamba basi itakuwa maneno haya yafahamika na Waarabu peke yao, hata wale wengine ambao si Waarabu watakaokuwa wamezingatia na wakafahamu ni nini maana ya am na nini maana ya khas, na wakazingatia, wanaweza kufahamu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alipotutangulizia kuhusiana nafsi yake habari ambayo ni khas, kwamba annahu hayyun la yamut, biqaulihi watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, kwa kauli yake aliposema kwamba Allah amejielezea yeye nafsi yake kwamba yeye yuko hai na hatokufa. Habari hiyo imetangulia, na asema tegemea kwa yule aliye hai ambaye hafi. Kwa hiyo Allah la yamut, ni alhayyul qayyum. Kisha akaelezea kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo waumini wote wamefahamu kwamba aliposema kila nafsi itaonja mauti ni yenye kuonja mauti, kwamba hakujikusudia nafsi yake yeye Allah tabaraka wa taala kwa habari aliyoitanguliza. Kadhalika alipotangulizia katika kitabu chake aliposema innama qauluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun, kwa hakika hapana vingine kauli yetu sisi kwa kitu chochote ambacho tunakitaka, tunapokuwa tunakitaka ni kukiambia kitu hicho kuwa, kinakuwa. Kwa hiyo ikafahamisha kauli yake kwa ismu mufrad kwamba idha aradnahu, akasema idha aradnahu, walam yaqul idha aradnahuma, hakusema idha aradnahuma. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya kauli na kuna tofauti na shay almakhluq. Kuna kauli na kuna alshay almakhluq alladhi yakunu bilqawli makhluqa. Asema innama qauluna, kuna vitu viwili, sio? Kauli yetu li shay'in, na kitu, li shay'in, kukiambia kitu. Kwa hiyo kuna kauli alafu kuna kitu, ni kitu kimoja au ni vitu viwili? Kauli yetu kwenye kitu. Kwa hiyo kuna kauli ya Allah alafu kuna kitu. Ina maana hapa akaleta kwa ifradi, asema idha aradnahu, hicho kitu, kauli yetu sisi kwa kitu, idha aradnahu, tunapokitaka kitu hicho. Hakusema idha aradnahuma, tunapotaka hivyo vitu viwili, kauli na shay. La, akasema idha aradnahu, tunapotaka hicho kitu. Kwa hiyo akatofautisha baina ya kauli na kitu chenye kuumbwa. Kwa hiyo inakuwa vipi? Inakuwa ambayo inakuwa ni makhluq bilqauli. Kisha akasema khaliqu kulli shay, kisha ni mwenye kuumba kila kitu. Waislamu wakafahamu wakamwelewa Allah tabaraka wa taala kwamba hapa hakukusudia maneno yake wala kauli yake haikuwa ni katika vitu vilivyoumbwa, kwa habari khasi iliyotangulia. Anasema kama vile alivyosema Allah tabaraka wa taala, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tegemea kwa aliye hai ambaye hafi, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah amejikanushia mauti kwake yeye kwamba hatakufa. Kadhalika akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Na Allah yeye vile vile kama anavyothibitisha kwenye Qur'ani kwamba ana nafsi, kataba ala nafsihi arrahma, ameandika rahma kwenye nafsi yake. Sasa kwenye aya hii hatuwezi kuitumia kwamba hata nafsi ya Allah itakuwa ni yenye kuingia, la. Kwa nini? Kwa sababu alishatangulia kuivua nafsi yake aliposema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Kwa hiyo Waislamu wote wakafahamu kwamba Allah tabaraka wa taala nafsi yake haiingii katika kulia hii. Kwa hiyo na hivi hivi katika suala hili la kauli kwamba Allah tabaraka wa taala asema sisi kauli yetu kwenye kitu, tunapokitaka kitu hicho basi tunakiambia kuwa, kinakuwa. Alafu akasema yeye ni mwenye kuumba kila kitu. Kwa hiyo hiyo kauli haiko katika hivyo vitu, kwa sababu yeye huumba kwa kauli. Innama qauluna idha aradnahu au idha aradnahu an naqul, innama qauluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo kauli yake si shay ambayo ni fil ashyai almakhluq au min alashyai almakhluq. Akasema Ma'mun, ahsanta fakhruju minha ila ghairiha, umefanya vizuri, ahsanta, toka kwenye hilo nenda kwenye kauli nyingine. Bishri akasema umehutubia ukazungumza ukababwaja maneno mengi, na nimekuacha umefurahi kwa yale uliyoyadai kwamba umebatilisha kuumbwa kwa Qur'ani kwa tanzili, lakini fahahuna aya, na hapa kuna aya katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, hautoweza, hujajiandaa kuivunja aya hiyo wala vile vile kutatiza katika aya hiyo kama ulivyofanya katika nasi nyingine ya kuumbwa kwa Qur'ani. Mimi nataka kuitoa nasi hiyo ili tumalize majlisi hii ife sasa. Nataka nimalize sasa. Na kwenye aya, nikitoa aya hiyo damu yako itamwagwa tu, hutaweza kujibu kwa sababu. Akasema Abdul Aziz, nikamwambia Bishri, ilete aya hiyo, na mimi ninamshuhudilia Amiri al-Mu'minin katika nafsi yangu kwamba mimi nitakuwa wa kwanza katika wenye kufuata katika hilo, na nitakayeitakidi aya hiyo na kuisema, na nitaacha kauli yangu. Wayarjiu an qawli wayakdhibu nafsahu wa yatubu ila Allahi azza wa jalla, na vile vile na itakuwa ni katika wenye kukadhibisha nafsi yake, yani nitakadhibisha nafsi yangu na nitatubia kwa Allah azza wa jalla, ikiwa wewe una nafsi ya Qur'ani, na yule atakayekukhalifu katika hilo atakuwa ni kafir. Na wallahi lao wangekusanyika majini na watu, ala an yatu bimithli ma qulta lam yatu bihi, kuleta mfano wa kile ambacho unachokidai wasingeweza kuleta, walau kana ba'dhuhum ala ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Qala Bishr, Bishr akasema qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, aya 3 ya surati Zukhruf. Allah ameshasema kwamba sisi tumeijalia hiyo Qur'ani ni ya Kiarabu. Akasema faqultu, akasema la a'lamu ahadan min almu'minin illa wa huwa mu'minun bihadha wa yuqirru bihi, nikamwambia hakuna mtu yoyote katika waumini isipokuwa anaiamini aya hii na anaikubali na anasema inna Allah ja'alahu arabiyan, kwamba Allah ameijalia Qur'ani ni ya Kiarabu. Fa ayu shay'in fi hadha min alhujjati waddalili ala khalqihi, haya kuna hoja gani katika hili na dalili kwa viumbe wake kwamba inna ja'alnahu qur'anan arabiyya. Lakini hizi ni maslaki za watu wa bid'a. Anasema Sabisha, je, kuna kiumbe yoyote ambaye anatia shaka katika hili au anakhalifu kwamba maana ya ja'alnahu ni khalaqnahu? Kuna kiumbe yoyote anatia shaka kwamba ukisema ja'alna maana yake ni khalaqna? Je, kuna kiumbe yoyote anaweza kupinga hili kwa maana ya kwamba ukisema ja'ala maana yake khalaq, yani ja'ala kwa maana ameumba. Kwa hiyo ja'alnahu khalaqnahu, inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, kwa hakika sisi tumeiumba hiyo Qur'ani kuwa ni ya Kiarabu. Je, kuna kiumbe yoyote anayetia shaka katika hilo? Bishr anauliza. Nikamwambia Amirul Mu'minin, dhahaba nasu at-tanzil alladhi idda'ahu annahu ya'ti bihi wa raja'na ila ma'nahu wa ta'wilihi, imeondoka nasi ya tanzili ambayo amedai kwamba ataileta na tumerudi katika maana yake na ta'wili yake. Nini maana yake? Bishr akasema haikuwa hii isipokuwa ni nasi katika Qur'ani na wala sio ta'wili wala si tafsiri. Nikamwambia Amirul Mu'minin, inna al-Qur'ana nazala bilisanika wa lisani qaumik, Qur'ani imeteremka kwa lugha yako wewe. Kwa sababu Bishr hakuwa ni Mwarabu, lakini Ma'mun alikuwa baba yake ni Mwarabu tena Mquraishi, kadhalika Abdul Aziz al-Kinani alikuwa ni Mquraishi. Sasa anamwambia Qur'ani imeteremka kwa lugha yako wewe Amirul Mu'minin na lugha ya jamaa zako, na wewe unafahamu vizuri katika watu wa ardhi hii kwa lugha ya kaumu yako na lugha ya Waarabu wote na maana ya maneno yao. Na huyu Bishri ni mtu katika watu wa Ajemi, anataka kuleta tafsiri ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala Pasi na kuwa na elimu ya yale ambayo ameyateremsha, na wala tofauti na vile alivyokusudia Allah azza wa jalla, na akawa anaanza kupotosha maneno kutoka mahala pake, na akawa anabadilisha maana zake, na akawa anayatamka au anayasema mambo ambayo Waarabu hawayafahamu, na vile vile maneno yao na lugha zake, na wewe unafahamu zaidi katika viumbe wa Allah katika hilo. Na hapana vingine isipokuwa Bishri hapa atakuwa kufurisha watu na kutia na kuhalalisha damu zao kwa tawili na si kwa tanzili. Bishri akaanza kusema jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Akaanza kueleza yurawigh Abdul Aziz ila alkalami walkhutab walisti'anati bi amiri almu'minin, sema haki imekuja tayari na batili imeondoka, hakika batili ni yenye kuondoka. Abdul Aziz anaanza kutapatapa sasa na kwa maneno, na anaanza kutoka msaada kutoka kwa Amirul Mu'minin ili majlis ipate kukatika. Qala Allahu azza wa jalla falamma jaahum ma arafu kafaru bih falanatullahi ala alkafirin. Bishri anasema hivi, anasema Mwenyezi Mungu yalipoajilia wao yale ambao walikuwa wakiyafahamu wakayakufuru, basi laana ya Allah iko madhalim. Kisha Bishri akaupiga mkono wake juu ya paja lake na akaukandamiza na akasema, waqad ataituka bima la taqdiru ala raddihi, nimekuletea jambo ambalo huwezi kulijibu wewe wala kutatiza, ili majlisi ipate kukatika kwa sababu ya kuthibiti hoja juu yako. Kwa hiyo itakuwa itawajibika adhabu kwako wewe. Ikiwa wewe una jambo lolote basi sema, na ikiwa huna basi ujue maneno yako yashakatika na hoja yako imeporomoka. Akawa anaanza kupiga makelele, asema sisi tumekufurahisha kwa tangu mwanzo majlisi ilikuwa tukufurahisha, tukulealea tu kwanza, tukakupa matumaini mpaka ukaweza kuzungumza na ukamaliza hoja zako na ukadhani kwamba wewe tayari ushaweza, tayari umeshinda. Fa aina kalamuka, yako wapi maneno yako sasa? Wa aina ihtijajuka, iko wapi hoja yako? Asema sasa hivi ishapatikana, ushakuwa bubu sasa, unaweza kusema, na akili yako ishakuruka tayari, damu ishakuwa halali, itamwagika tu. Akasema hata idha farihu bima utu akhadhnahum baghta. Mwenyezi Mungu kishasema bwana, mpaka watakapokuwa wamefurahi kwa yale waliopewa tutawaadhibu kwa ghafla. Kwa hiyo umeshughulika moyo wangu kwa moyo wako na kufikiria yatakudhalilisha. Abdul Aziz akasema, Maamuni akanielekea mimi akasema, ya Abdul Aziz, malaka kad amsakta fala tatakallam, una nini Abdul Aziz, kwa nini umejizuia useme? Mjibu ikiwa jawabu kunalo katika masala yake. Asema mimi, asema nikasema haniachi mimi ni mjibu, na mimi siwezi kumsemesha na hali ya kuwa anapiga makelele, na kana kwamba yeye amekuja na hujja. Kwa hiyo mimi nimejizuia kwamba sizungumzi wala simjibu, na nikaivunja kauli yake, yani simjibu kwanza ili nivunje kauli yake, yani namnyamazia kwanza. Ikiwa yeye lengo lake ni kupiga makelele na kufanya propaganda ya maneno, mimi nitamwacha, na Amirul Mu'minin anayaona yote. Basi Maamuni akapiga kelele akamwambia, nyamaza ya Bishr, na msikilize mtu huyu jawabu ya masala yake, na wacha kuropoka. Maamuni kisha akasema, zungumza ya Abdul Aziz bima turid. Akasema Amirul Mu'minin, hayakujificha kwako wewe yale yaliyojiri leo katika majlisi yako, na bora ya mahakimu wenye kuhukumu ni wewe. Allah akulipe kila la kheri na kadhalika raia wako. Bishri anataka kuleta tafsiri potofu ya kitu ambacho kinampitikia katika akili yake bila ya kuwa na ilmu wala kuwa na hakika katika kauli yake. Ikiwa Amirul Mu'minin yuko tayari kuyachunga maneno yetu na yale yanayojiri baina yetu na kushuhudilia kwa yale ambayo tunasema kwenye kitabu na sunna, basi afanye hivyo. Amirul Mu'minin akasema, basi mimi nitafanya hivyo, na mimi ninafanya hivyo tangu siku ya leo ilipoanza, na lau kwamba nikiambiwa nirudie, basi nitarejea, nitarudia maneno hayo kama vile ambavyo nyinyi mmezungumza. Bishri akapiga tena ukelele, Eleza kuhusu jaala, hadha alharfu lihukmi la yahtamilu ghaira alkhalq, eleza maana yake. Hili bwana ni neno ambalo halina maana nyingine zaidi ya kuumba. Kusema jaala kwa maana yake khalaq. Anasema faaqbaltu ala Bishrin faqultu, anasema nikamwelekea Bishr nikamwambia, ya Bishr akhbirni an jaala, nielezee, anipe habari kuhusiana na jaala. Hadha alharf lihukmin la yahtamilu ghaira alkhalqi, je, neno hili ni harfu moja wa hukmu kabisa, kwa maana kwamba haileti maana nyingine isipokuwa kuumba. Qala la, wama baina jaala wa khalaqa indi farq, asema hapana, hakuna baina kwangu mimi tofauti yoyote baina ya jaala na khalaq, wala inda ahadin ghairi min sairi nnasi min alarabi wala min alajami, wala mbele ya mtu mwingine yoyote katika watu wote Waarabu na Waajemi. Wala yataarafu nnasu illa hadha, watu hawajui isipokuwa maana hii. Nikamwambia Bishr, akhbirni an nafsik, nielezee wewe mwenyewe. Wadaa dhikra alarab, wacha kutaja Waarabu wa saira nnas na watu wengine. Fa ana min annas wa min alkhalq wa min alarab, mimi ni katika watu na mimi ni katika viumbe na mimi ni katika Waarabu. Manake wasema Waarabu wote, watu wote, mimi ni mtu na mimi ni Mwarabu, ni katika viumbe. Wala ukhalifuka ala hadha, na mimi natofautiana na wewe. Mbona wasema watu wote, kwani mimi sio mtu? Wasema Waarabu wote, kwani mimi sio Mwarabu? Kadhalika wasail alarabi yukhalifunak, na wewe kadhalika Waarabu wote wanakukhalifu. Bishri akasema hadhi da'wa minka ala alarab, haya ni madai yako tu kwa Waarabu. Wa kullu alarabi walajam yaquluna hadha au yaquluna ma qultu ana, Waarabu wote na Waajemi wasema ninayosema mimi. Wama yukhalifu fi hadha ghairi, na kukhalifu yoyote katika hili isipokuwa wewe tu. Nikamwambia nielezee Bishri kuhusiana na ijmaa ya Waarabu na Waajemi kwa kudai kwako kwamba jaala na khalaqa ni moja na hakuna tofauti katika harufu hii peke yake. Ni katika harufu hii peke yake au katika Qur'ani yote? Jaala ina maana ya khalaqa. Bishri akasema kwenye Qur'ani yote, ukisema jaala maana yake ni khalaqa, na si kwenye Qur'ani tu, na maneno yote ya Waarabu na mashairi, ukisema jaala maana yake ni khalaqa. Nikamwambia Amirul Mu'minin amehifadhi uliyoyasema na ameshuhudilia juu yako. Bishri akasema narudia tena, mimi nitarudia kauli hii wakati wote unapotaka, na wala sitaraja katika hilo na wala siendi kinyume. Kwa maana kwamba kwenye Qur'ani na katika maneno mengine ya Waarabu jaala maana yake ni khalaqa. Kwa hiyo sema inna ja'alnahu qur'anan arabiyan, kwa maana kwamba inna khalaqnahu qur'anan arabiyyan, sisi tumeiumba hii Qur'ani iwe ya Kiarabu. Nikamwambia Bishr, unadai kwamba maana ya ja'alnahu ni khalaqnahu qur'anan arabiyyan. Akasema ndio, hivi ndivyo ninavyosema, wa hakadha aqulu abada, na hivyo nitakavyosema milele. Faqultu lahu akhbirni tafarrada Allahu bi khalqi alqur'ani au sharakahu fi khalqihi ahadun ghayra. Nikamwambia nieleze, je, Allah tabaraka wa taala amepwekeka kwenye kuiumba Qur'ani peke yake au ameshirikiana na watu wengine? Bishri akasema bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyepwekeka peke yake kwenye kuiumba Qur'ani. Nikamwambia nipe habari kuhusiana na kauli ya baadhi ya wanadamu, akhbirni amman qala ba'd waladi Adam khalaqa alquran min duni llahi amu'min hu, yani nielezee kuhusiana na baadhi ya wanadamu ukiwa watasema kwamba hii Qur'ani ameiumba Qur'ani asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, je, atakuwa ni muumini au kafir? Bishri akasema huyu ni kafiri, damu yake ni halali. Nikamwambia sadaqta, innahu kafirun halalu dam, umesema kweli, mtu huyo atakuwa ni kafiri tena damu yake ni halali, kwamba kuna viumbe wameiumba Qur'an. Nikamwambia nielezee mimi kuhusiana na Taurati. Je, Mayahudi wameiumba Taurati kinyume cha Allah? Na mwenye kusema hivyo je, ni muumini au ni kafiri? Akasema huyu ni kafiri, tena damu yake ni halali. Nikamwambia sadaqta, ni kafiri huyo, halali ya damu yake ni halali kwa ijmaa ya umma. Nikamwambia nielezee kuhusiana na mwenye kusema kwamba wanadamu wamemuumba Mungu. Mtu akisema kwamba wanadamu wamemuumba Mungu na kwamba Allah tabaraka wa taala amelieleza hilo kwenye Qur'ani, mtu huyo anayesema hivyo ni muumini au kafiri? Asema huyo ni kafiri, tena damu yake ni halali.
Nikamwambia Bishri, niambie, Mwenyezi Mungu ameumba viumbe wote, yaani Allah ameumba viumbe wote? Akasema naam. Je, amewashirikisha katika kuumba kwake? Amemshirikisha yeyote katika viumbe wake? Akasema hapana. Nikamwambia umesema kweli. Basi niambie, atakayesema kwamba Allah tabaraka wa taala amewashirikisha viumbe vyake katika kuumba, je, huyo atakuwa ni muumini au kafiri? Akasema huyo ni kafiri, tena damu yake ni halali. Nikamwambia umesema kweli. Wa hadha aqulu ana aidha, na mimi nasema hivyo hivyo. Akasema Bishr, mimi nimekaa hapa ili upate kunijibu. Ish hadha mimma nahnu fihi, nini tena hii? Wewe unaweza kuleta maneno mengi, mimi nimekaa hapa unijibu. Inma turidu an tushghilani hatta yu'adhdhina adh-dhuhr au hatta yu'adhdhina adh-dhuhr yanqata al-majlis, unataka kunishughulisha mpaka dhuhuri iadhiniwe majlisi ikatike. Bali inaonyesha katika siku hiyo, sio kwa kutaraji an tansarifa minhu salima, kwa kutarajia kwamba utachomoka hali ya kuwa mwenye kusalimika, na hili halitopatikana. Kwa hiyo ikiwa una jawabu basi lete jawabu. Fa in kana indaka jawabu faqad inqata'a al-kalam, ikiwa una jawabu basi maneno yatakuwa yamekatika. Wa ish hadhihi al-khurafat, kwa nini hizi khurafat wal mihna al-barida, na mitihani mepesi mepesi baridi kabisa. Hati ma indak, lete uliokuwa nayo, usilete kwamba je, mtu akisema hivi. Usinipe mitihani ya kitoto, lete maneno. Qal, asema nikasema mimi, qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu amesema, wa awfu bi ahdi llahi idha ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Asema msichangue, tekelezeni ahadi ya Mwenyezi Mungu itakapokuwa pale mmeahidi, mmefungiana mikataba, wala msizivunje ahadi na viapo baada ya kuwa mmevitilia mkazo. Waqad ja'altumullah, ikiwa jaala maana yake ni kwa maana mmeumba, basi waqad ja'altumullah, na hali ya kuwa mmemuumba Mwenyezi Mungu. Ha? Kwa hiyo khalaqtumullah alaykum kafila, maana yake mmemuumba Mwenyezi Mungu. Hakuna maana nyingine kwa Bishri isipokuwa hiyo. Na yeye mwenyewe ashasema kwamba mwenye kusema hivi kwamba viumbe amemuumba Mwenyezi Mungu ni kafiri na damu yake ni halali. Kwa hiyo Bishri hakuridhika isipokuwa aikufurishe nafsi yake. Kwa hiyo hakuridhika mpaka aseme hivi. Kisha akasema Mwenyezi Mungu asema tena, wala taj'alu Allaha urdhatan liaymanikum. Kwa hiyo Bishri asema la taj'alu Allaha, maana yake la takhluqu Allaha, msimuumbe Mwenyezi Mungu. Na kwamba hilo haina maana isipokuwa maana hiyo tu. Jaala maana yake ni kuumba tu, na mwenye kusema hivyo anasema kwamba ni kafiri, damu yake ni halali kwa ijmai ya umma. Kisha asema wajaluna lillahi albanati subhana. Bishri anadai kwamba wajaluna lillahi albanati, yakhluquna lillahi albanati, la maana lidhalika ghaira hadha, kwamba watu wanamuumbia Mwenyezi Mungu watoto wa kike, na hakuna maana nyingine isiyokuwa hii. Mahamuni akasema ma aqbaha hadhihi almaqala wa a'dhamaha wa ashnaa, ma aqbaha hadhihi almaqala wa a'dhamaha wa ashna'aha, au a'dhamuha wa ashna'uha, ni uovu ulioje maneno haya, maneno mabaya kabisa. Fahasbuka ya Abdul Aziz faqad sahha qawluk, tosha Abdul Aziz, kauli yako imekuwa ni sahihi. Wa aqarra Bishru bima hakaita anhu wa kaffara nafsahu min haythu la yadri lam yadri. Asema Bishri amekubali mwenyewe yale aliyoelezea kulioelezea wewe, na ameikufurisha nafsi yake katika namna ambayo yeye hafahamu. Nikamwambia Amiri al-Mu'minin, utanipa ruhusa mimi nianze kuzichomoa aya zilizobakia, nifanye ikhtisar, yani nizitaje aya nyingine zinazungumzia jaala. Akamwambia kul ma shi'ta, sema utakacho. Ndio akaanza kuzitaja aya nyingine, waja'alu lillahi andada waja'alu lillahi shuraka am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fi al-ardi wa hum bidhahirin min al-qawli bal zuyyina lilladhina kafaru makruhum. Akazitaja baadhi ya aya zote zinathibitisha la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Na inshallah hapo itakuwa itaanzia darasa nyingine itakayofuatia. Qala Allahu azza wa jalla, nikasema amesema Allah azza wa jalla, waja'alu lillahi andadan liyudhillu an sabili, Surat Ibrahim aya 30.
Na wakaweka wakajaalia, wakamjaalia Allah kuwa na washirika wengine ili wapate kuwapoteza watu kuiwacha njia yake. Fazama Bishrun anna ma'na ja'alu lillahi khalaqu lillahi andada, amedai Bishri kwamba maana ya ja'alu lillahi ni wamemuumbia Allah washirika. Thumma qala, kisha akasema Bishr, man qala hadha fahuwa kafirun halalu dami, mwenye kuyasema haya yeye ni kafiri, tena damu yake ni halali. Waqad sadaq annahu man qala hadha fahuwa kafirun halalu dami, na amesema kweli kwamba mwenye kuyasema haya yeye ni kafiri, tena damu yake ni halali. Idh kana qad akhbara bimithli hadha an Allahi azza wa jal, iwapo akiwa ameelezea mfano wa hili kumwelezea Allah azza wa jal. Na kadhalika amesema Allah, waja'alu lillahi shurakaa aljin, Suratul An'am aya 100. Na amesema waja'alu lillahi, wakamjaalia Allah tabaraka wa taala washirika ambao ni majini. Bishri anadai kwamba ja'alu maana yake ni khalaqu, maana yake ni kwamba wameumba, wamemuumbia Allah washirika. La maana lidhalika ghaira hadha, haina maana isipokuwa hilo, neno hilo halina maana nyingine isiyokuwa hii. Thumma qala man qala hadha fahuwa kafirun halalu dam biijma'i lummati idha haka Allahu azza wa jalla mithla hadha. Kisha akadai kwamba mwenye kuyasema haya ni kafiri, tena damu yake ni halali kwa ijma'i ya umma, atakapokuwa amemwelezea Allah tabaraka wa taala mfano wa hivi. Kadhalika akaisoma aya waja'alu lillahi shuraka qul sammuhum katika suratu Ar-Ra'd. Kadhalika akasema Allah tabaraka wa taala amemkadhibisha Bishr kwa kauli yake hii na akateremsha rad kwa kauli yake, akasema, akaeleza juu ukafiri mwenye kusema hivyo, akasema am tunabbiunahu bima la ya'lamu fil ardi wa am bidhahirin min alqawl bal zuyyina lilladhina kafaru makruhum. Asema Allah tabaraka wa taala, au mnataka kumsimulia Allah yale ambayo hayajui iliyoko katika ardhi, kwa maana kwamba mnataka kuelezea mambo ambayo mnadhani kwamba Allah hayatambui, au kwa dhahiri ya maneno, bali wamepambiwa wale ambao wamekufuru vitimbi vyao, wanaona kwamba wamefanya vizuri. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaelezea kuhusiana na ukafiri wa Bishri na uongo wa kauli yake, na Allah akajikanushia hilo kwenye nafsi yake. Kadhalika Allah tabaraka wa taala amesema falamma atahuma salihan ja'ala lahu shurakaa fima atahuma, katika surat al-A'raf. Kadhalika Allah amesema waja'alu al-malaikata alladhina hum ibadu ar-rahman inatha am ja'alu lillahi shurakaa khalaqu ka khalqihi, katika surati Az-Zukhruf. Nasema na mfano aya kama hizi ziko nyingi. Na amesema subhanahu wa ta'ala ala almuqtasimin alladhina ja'alu alqur'ana yudhin. Almuqtasimin ni wale ambao waligawanyika katika makundi mbalimbali ya kukadhibisha manabii, ambao wameifanya kwamba Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo. Kwa hiyo ja'alu alqur'ana idhin, kwa hiyo anadai Bishri kwamba khalaqu alqur'ana. Kadhalika amesema Allah tabaraka wa taala, qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas, ni nani ambaye amekiteremsha kitabu ambacho amekuja nacho Musa hali ya kuwa ni nuru na ni mwongozo kwa watu. Taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira, kisha mkakijalia kitabu hicho kuwa ni karatasi tu ambazo mnazidhihirisha na mnazificha nyingi. Kwa hiyo wanadai kwamba tajalunahu, kwa maana Mayahudi wameumba Taurati, tajalunahu qaratisa ay tajalunahu takhluqunahu qaratisa. Abdul Aziz Asema faaqbala alayya al-Ma'mun, Ma'mun akanielekea al-Khalifa akasema, yatosha Abdul Aziz, kwa hakika Bishri amekubali mwenyewe ukafiri na kadhalika kuihalalisha damu yake, na akanishuhudiliza hilo juu ya nafsi yake, na mimi nimeyasadikisha yale ambayo umeyasema. Lakini ameyasema aliyoyasema Bishri na hali ya kuwa hafahamu wala hajui yale yaliyomo ndani yake. Akasema Abdul Aziz, mimi nimemsemesha Amirul Mu'minin, na vile vile ninamfanya shahidi mbele yangu yaliyopatikana kwangu mimi, na amekiri Bishri na yale aliyokiri Bishri, na akashuhudiliza juu ya nafsi yake, na nimefahamu kwamba Amirul Mu'minin ameyahifadhi maneno yake na matamko yake, na lau kwamba sio hivyo basi nisingefanya ujasiri wa kuelezea chochote na wala nikamfanya shahidi juu yake kwa yale ambayo sikuweza kuyadhibiti. Maamuni akasema, umesema kweli Abdul Aziz. Kisha akanielekea Maamuni akasema, elezea Abdul Aziz katika kubainisha jambo hili, taja katika kutaja tofauti iliyopo baina ya jaala wa khalaqa, pambanua yaani jaala na khalaqa ambazo zimo ndani ya Qur'an. Wafarriq ma baina jaala wa khalaq, nafarikisha tofauti au lete tofauti iliyopo baina ya jaala na khalaqa ambazo zimo ndani ya Qur'an, na ushereheshe ili apate kujua aliyohudhuria, apate kufahamu maana yake. Nikamwambia Amirul Mu'minin, unaonaje kwamba ungeniruhusu mimi nikasema kabla ya kubainisha na kusherehesha mambo yanayofungamana na jambo hili katika maana hii, katika yale ambayo yanamvunja au yanaivunja kauli ya Bishri na kuiporomosha hoja yake na kuyavunja madhehebu yake na kubatilisha yale yanayoitakidi. Akasema, sema na wala usirefushe, kwa sababu ni kitu ambacho nimekisoma ukisoma. Akasema Abdul Aziz, nikamwambia amesema Allah tabaraka wa taala, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula. Na akasema mahali pengine kumwambia mtume wake alayhi salam, wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannam. Akasema amedai Bishri kwamba Allah amemwambia mtume wake, na wala usiumbe pamoja na Allah Mungu mwingine. Asema hakuna kauli iliyokubwa zaidi na mbaya kuliko zote kuliko kauli hii. Amesema Allah azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla kumwambia mtume wake, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Bishri anadai kwamba Mwenyezi Mungu amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usiumbe mkono wako, na hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ameshaumba kuumba, tena hali ya kuwa umekamilika, hali ya kuwa sawasawa. Na anadai kwamba Allah amemtuma mtume na hali ya kuwa hana mkono, kisha akamsemesha kwa kitabu hii na risala hii kwamba aume mkono wake. Basi ni nani aliyekuwa na kauli mbaya zaidi kuliko hii, na mtu aliyekuwa na maneno machafu kuliko huyu? Kadhalika Allah aliposema katika kisa cha Musa na Firauna, na Firauna aliposema kumwambia Musa, la aj'alannaka minal masjunin, itakufanya wewe ni katika wenye kufungwa. Yani kwa maana kwamba Bishri anadai kwamba Firauna alimwambia Musa, nitakuumba wewe kuwa ni mwenye kufungwa. Basi kuna kauli mbaya kuliko hii. Kadhalika katika kisa cha Musa aliposema, inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin, Bishri akadai kwamba Allah tabaraka wa taala alimwahidi mama yake Musa kuwa atamrudisha kwake na atamuumba yeye katika mitume. Na Mwenyezi Mungu ameamrisha baada ya kuumba kumuumba Musa tena baada ya kuzaliwa na kunyonya kwamba amtupe katika bahari, na akamwahidi kwamba atamrudisha kwake baada ya kumtupa baharini. Kwa hiyo anapodai kwamba bado hajaumbwa. Na amesema Allah, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum, Bishri anadai kwamba Allah tabaraka wa taala amesema kuambia waja wake msiumbe dua ya mtume. Kadhalika amesema Allah wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin. Ameahidi baada ya kuumba kwao, na akadai Bishri kwamba Allah amewaahidi wao kwamba atawaneemesha na atawaumba wao. Na Allah alisema kadhalika, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, kwamba hakika pana vingine amemsemesha kwa ukhalifa baada ya kuwa ashamuumba na amepambana katika jihadi, katika sabili, katika kupigania dini yake, akapigana maadui zake na akamuua Jalut. Bishri anadai kwamba Allah amesema sisi tutakuumba wewe kuwa ni khalifa katika ardhi. Kadhalika amesema azza wa jalla kumwambia Ibrahim kuhusiana na Ibrahima na Ismail, rabbana waj'alna muslimaini lak, rabbana waj'alna muslimaini lak. Akaelezea kwamba wamemuomba Mola wao awaumbe hali ya kuwa wao ni Waislamu, basi hakuna kauli mbaya kuliko hii. Kadhalika amesema Allah tabaraka wa taala, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala ham, hakujalia kuwa ni haramu Allah chochote katika bahira wala saiba wala wasila wala ham. Bahira ni ngamia ambaye amezaa mimba 10, anaitwa bahira. Ma jaala Allahu min bahiratin, hakujalia Allah ngamia aliyezaa mimba 10, wala saibatin. Saiba ni kondoo au mbuzi aliyezaa mimba 5, anaitwa saiba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakujalia bahira, ngamia aliyezaa mimba 10, wala kondoo au mbuzi aliyezaa mimba 5, wala wasila. Wasila ni dume beberu lile ambayo limezaliwa na pacha wake jike, yani kazaliwa katika mimba moja, amezaliwa dume na jike. Kwa hiyo dume linaitwa wasila. Ma jaala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasila, hakujalia Allah tabaraka wa taala ngamia aliyezaa mimba 10, wala mbuzi au kondoo aliyezaa mimba 5, wala wasila ambaye ni mnyama aliyezaliwa na pacha wake jike, dume aliyezaliwa na pacha jike, wala hamin, wala hakujalia beberu lililokuwa limepanda sana, beberu ambalo limepandisha mbegu nyingi inaitwa hami. Sasa washirikina wao wanadai kwamba Allah tabaraka wa taala ameharamisha vitu hivi, na wao hawali bahira wala hawali saiba wala wasila wala hami. Sasa Allah anasema hakujalia hivyo vitu hivyo kuwa ni haramu, hakujalia bahira wala wasila wala saiba wala wasila wala hami kuwa ni haramu. Kwa hiyo aya hii yasema ma jaala Allah, kwa maana eti ma khalaqa Allah, kama Bishri anavyodai. Tayib, Maamuni akasema yatosha, hasbuk, tosha, umethibitisha hoja yako katika hili, katika masala haya, fi hadhihi kulliha, katika yote haya, katika masala ya kwanza. Na kauli ya Bishri imevunjika na madai yake yamebatilika. Kwa hiyo rudi katika kubainisha katika yale ambayo umechomoa katika aya, na uyashereheshe maana yake na ushereheshe na ushereheshe sherehe yake na maana yake, nini amekusudia Allah tabaraka wa taala, na ni nini hiyo jaala ambayo ni makhluq na jaala ambayo sio makhluq, na vipi wanataamali Waarabu katika lugha yao katika kutofautisha baina hadha wa hadha, kutofautisha baina ya maana hii na maana hii, jaala ambayo ni ina maana ya khalaq na jaala ambayo haina maana ya khalaq. Hebu bainisha. Akasema Abdul Aziz, akamwambia Amirul Mu'minin, kwa hakika jaala katika kitabu cha Allah inahitamili maana mbili, yani inabeba maana mbili, maana ya khalaqa na maana ya sayyara. Khalaqa kwa maana ameumba na sayyara kwa maana amefanya. Yani tasiri maana yake ni kubadilisha kutoka hali kwenda hali nyingine, kama vile kusema sara at-tinu hajara, udongo umekuwa jiwe.
Yani umebadilika, kwa kubadilika au tahwili, na maana ya tahwili kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine, na wala haina maana ya khalqi ambayo maana yake ni ikhtira. Sasa yanapokuwa ameumba kiumbe ambacho kimekamilika, haitamili isipokuwa na maana ya makhluqin. Haitamili, la yahtamilu ghaira almakhluqin. Kwa hiyo itakuwa ni katika sunatul khaliq ambayo hakuwafanya watu waabudu wamwabudu Allah kwa hilo katika waja wake, akasema kwamba umbeni au la, au msiumbe, kwa sababu viumbe hawana uwezo wa kutengeneza viumbe, yani kuumba viumbe, isipokuwa ni kutenda, ni utendaji huo ni utendaji wa muumba. Viumbe hawana uwezo wa kuumba viumbe isipokuwa kazi hiyo ni kazi ya muumba. Sasa ilipokuwa jaala inahitamili maana mbili, maana ya khalaqa na maana ya sayyara, Allah tabaraka wa taala hakuacha iwe inatatiza maana yake ili waweze kupinga wenye kupinga na kufananiza wenye kufananiza, kumfananiza yeye na viumbe wake, kama alivyofanya Bishri na watu wake, mpaka kama vile alivyofanya Bishri na watu wake. Isipokuwa Allah tabaraka wa taala akaweka baina ya maneno mawili alama na dalili za kutofautisha baina ya jaala ambayo maana yake ni khalaqa na jaala ambayo maana yake ni sayyara. Ama jaala ambayo maana yake ni khalaqa, Allah tabaraka wa taala ameifanya kwamba ni yenye kupambanuliwa katika kauli, yani ni alqaulu almufassal, na akateremsha katika Qur'ani neno hilo hali ya kuwa ni lenye kupambanuliwa, na hili liko wazi kwa wenye kufahamu. Na kauli mufassal inajitosheleza kwa msikilizaji atakapokuwa analielezea anaelezea neno hilo basi na kuwa ni mwenye kuliunga katika maneno, kwa sababu linakuwa ni lenye kujitegemea katika maana yake. Mfano aliposema Allah tabaraka wa taala, neno jaala likiwa na maana ya khalaqa, basi huwa linajitegemea, halina lazima kwamba lazima liungwe na maneno mengine. Asema mfano, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura. Fasawa'un 'inda al-arabi qala ja'ala au qala khalaqa, li'annaha qad ulimat annahu arada biha khalaq. Aliposema Allah, sifa njema ni za Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi na akafanya giza na nuru, yani akaumba giza na nuru. Kwa hiyo hilo ni sawasawa kwa Waarabu, akisema jaala adh-dhulumati wan-nur na kusema khalaqa adh-dhulumati wan-nur, hiyo ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu ameteremsha hali ya kuwa ni yenye kupambanuliwa. Na vile vile amesema wajaalakum min azwajikum banina wa hafada, amejalia kwa wake zenu watoto, yani ameumba kwa wake zenu watoto na vile vile wajukuu. Kadhalika wamesema Waarabu kwa maana hii vile vile wa khalaqa lakum. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno yamekuwa ni mufassala na yenye kupambanuliwa. Kadhalika aliposema wajaala lakum as-sam'a wal absara wal afida katika surati An-Nahl ya 78, na akawaumbieni nyinyi usikivu na uoni na nyoyo. Waarabu wakafahamu kwamba Allah amekusudia hapa na amewaumbieni nyinyi, kwa sababu alipofanya maneno kuwa ni yenye kupambanuliwa. Kwa hiyo maana ikawa ni sawa tu kusema khalaqa na jaala. Ama jaala alladhi huwa ala maana at-tasyir, jaala ambayo ina maana ya tasyir haina maana ya kuumba, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameiteremsha kwenye Qur'ani hali ya kuwa ni yenye kuambatanishwa, muambatanisho ambao hawezi kufahamu kusemeshwa isipokuwa uunganishwe na neno kwa neno jingine, yani kwa neno kwa baada yake, na ndio hapo mwenye kusikiza atajua nini kilichokusudiwa. Na asipofanya hivyo akajalia akaacha kuwa ni mafsula, ni yenye kupambanuliwa, na asiunge kwenye maneno mengine, mwenye kusikiliza hatofahamu ni kitu gani kilichokuwa kimekusudiwa. Na hapo Allah akasema ya Daudu, mfano wake, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, e Daud, kwa hakika sisi tumekufanya wewe kuwa ni khalifa katika ardhi. Lau kwamba angesema tu inna ja'alnaka, kwa hakika sisi, akasema ja'alnaka tu, Asingeunga na bi khalifatin fil ardhi, na neno khalifatun fil ardhi, asingefahamu Daud kile alichokuwa amesemeshwa na Mola wake, liannahu khatabahu wa huwa makhluq, kwa sababu amemsemesha wakati tayari Daudi ameumbwa. Alipokuwa ameunganisha na neno khalifa, akafahamu kitu gani kilikuwa kimekusudiwa. Kadhalika aliposema kumwambia Musa wajailuhu, aliposema kuhusiana na Musa au kusema kuhusiana na mama yake Musa, wajailuhu min almursalin, lau kwamba asingeliunga neno jailuhu asilingeliunga na min almursalin, mama yake Musa asingefahamu ni kitu gani kilichokuwa kimekusudiwa. Lakini alipounga jailuhu min almursalin, mama yake Musa alifahamu kitu gani amekusudia Allah tabaraka wa taala. Kadhalika aliposema falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka, wakati alipodhihiri Mola wake kwenye jabali, basi akalifanya jabali ni lenye kusagika. Lau kwamba asingeunga neno jaala na dakka, hakuna mtu yote angefahamu kitu gani kilichokusudiwa, kwa sababu jabali lilikuwa tayari lishaumbwa kabla ya kudhihiri Mola Allah tabaraka wa taala. Alipounganisha maneno, mwenye kusikia akawa ameshaelewa kwamba nini kilichokusudia Allah jalla jalalu. Kadhalika kauli yake rabbana waj'alna muslimain lak, kadhalika kauli yake rabbi ij'al hadha albalada amina. Kisha asema na mfano wa haya kwenye Qur'ani yako mengi ya Amir al-Mu'minin ambayo Waarabu wanayafahamu na ndivyo wanavyotaamali katika lugha zao